Si ukataza uchawi? Hapa fanya nini? Unafanya jeuri? Sasa subiri nikuoneshe. Huu ni usembe. Unatoa uchawi. Chukua. Ukilamba tu uchawi umeisha. Na ukikataa utakufa.
Kijana, kuna swala ambalo linaonichoma zaidi sana kuhusu rafiki yako. Rafiki yako karudi masomoni juzi tu na leo hii anataka kuoa.
Sawa.
Nia yangu kumwendeleza, unaona, kutoka katika sehemu hii ambayo alikuwepo mpaka sehemu nyingine zaidi, lakini bado ananichanganya akili yangu, anahitaji kuoa. Umenielewa?
Nakuelewa mzee wangu.
Kwa nini akimbilie maisha?
Shika. Lamba. Meza. Chukua tena. Meza kabisa.
Tayari.
Hapo uchawi wako wote umeisha.
Kwa hiyo ninachokushauri, kaa na rafiki yako, umjenge, umtengeneze, asikimbilie maisha. Mimi nataka nimweke sawa katika maisha, aende katika mstari.
Ni kweli mzee wangu unachokiongea ni sahihi, uko sahihi sana, kwa sababu wewe ndo unampambania yeye.
Umenielewa eh? Sawa.
Itabidi ya focus na masomo.
Hey, maisha ukimwona mzazi anakupambania maisha, na wewe kichwa chako kiwe makini zaidi.
Ni kweli.
Mtoto ataniua. Hapana. Na kwa nini ana nguvu za ajabu namna hii? Ina maana sasa hivi uganga tena basi? Nitafanya kazi gani hapa mjini mimi? Nimechoka.
Umeelewa eh?
Sawa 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 mzee wangu.
Sasa kijana wangu, unaelekea wapi?
Mimi naelekea huku, naenda kucheki mpira hapo uwanjani hapo
Unaenda kuangalia mpira eh? Nadhani hapo leo uwanjani hapo pana mambo mambo. Haya, wakati wenu huu.
naenda kuangalia hapo.
Japokuwa na sisi wazee tunapenda penda mambo ya michezo, lakini kichwa changu kinaumia sana kuhusu rafiki yako.
Ndio hivyo mzee wangu.
Hebu jaribu kwamba kumweka sawa.
Sawa sawa mzee wangu, haina shida.
Umenielewa eh? Mtoto wangu wenyewe wa kiume ambaye unamtegemea ni yeye.
Ni kweli mzee wangu, ni kweli.
Umenielewa eh? Haya, asante.
Aya, asante mzee wangu.
Ngoja nielekee hivi.
Aya, mimi naelekea hivi mpirani hapo.
Asante.
Aya, sawa mzee wangu.
Oya we. Vipi hapo?
Hamna.
Njoo mara moja.
Mimi?
Wewe si ulikuwa unaelekea huku babu?
Hamna.
Njoo mara moja na maongezi na wewe. Nyama au sio?
Fresh.
Vipi moja ogopa ogopa babu?
Hapana.
Ubwabwaji anaweza. Ila ukiniona unaniogopa au sio? Wewe mwanangu akunikandia mimi wewe.
Demu mwanangu yule kwanza kakomaa.
Najua sana au sio?
Ah.
Sasa sikiliza mwanangu. Ili onyo. Kuwa makini.
Asalamu alaykum mtaalamu.
Wa alaikum salamu, habari yako?
Alhamdulillah.
Sawa.
Samahani mtaalamu, tumekuja, huyu hapa ni shemeji yangu. Tumekuja tuna matatizo hapa.
Mtaalamu, kumbe uko hapa. Mbona umekaa huku? Naona mimi nimetoka. Salamu alaykum.
Na matatizo hayo mtaalamu, kikubwa huyu ana mtoto wake. Kadogo dogo hivi kanafunzi. Sasa kana majini. Sasa hayo malwani yake yanamfanya ashindwe hata yani kufanya vizuri masomo.
Mzee, bwana nilivyokuona hapa nikupe pongezi zako mtaalamu wangu. Nashukuru, maanake yule mwanangu saizi na yule mtu ameshaachana kabisa. Nashukuru sana.
Nyoko nyoko nyoko. Nyoko. Wewe. Hivi unajua kilichotokea mimi?
Sasa nikaona nikaa nimekaa na shemeji yangu hapa sababu ndo mtoto wake huyu. Tukasema tukisema tumwache mtoto atamsumbua anavyozidi kukua. Si ndio hivyo shemeji?
Sawa sawa. Sawa sawa. Umomo.
Kilichotokea mimi unajua?
Kwani kuna nini tena mtaalamu?
Au mlipanga ili jambo linitokee? Kuna kitoto kimetokea kidogo kidogo. Hivi unajua kimenyang'anya dawa zote?
Kitoto?
Mmeniharibia kazi yangu mimi.
Mbona mimi sijui chochote mtaalamu?
Kama mlipanga, kwa taarifa yenu, ili jambo mmeshindwa. Nitapambana kadri niwezavyo, lazima niendelee na kazi yangu.
Dhumuni la kuja hapa tumekuja kuuliza, je, tunaweza tukampunguza hayo malwani yake yaliyomsumbua kwenye kichwa chake? Maana yake sasa hivi anamfanya mpaka shule ashindwe kwenda.
Kwani mimi nimefanya nini hapo mtaalamu? Mbona mimi sijui chochote?
Kwani mimi unafanya hujui wewe?
Sielewi. Mimi sijui chochote. Kwani kuna nini mtaalamu?
Hujui chochote?
Sielewi.
Oh. Sasa basi, jinsi yule mtoto alivyonyang'anya zile dawa, na hakikisha tapambana, patajulikana nani mkubwa nani mdogo, mpaka dawa zangu zote zirudi.
Hebu subiri kwanza mtaalamu. Mimi hapa bado sijaelewa, umenichanganya. Yaani mtoto huyu mtoto gani? Yaani mbona sielewi? Mtoto kafanyaje?
Unajizima kabisa akili, unajifanya uelewe chochote kinachoendelea.
Sasa mimi mtaalamu, mtoto kafanyaje? Mimi nimekuja kwako nilikuwa na shida zangu na umenisaidia, ndio maana mimi nilikuwa napita nimekuona hapa, nimekuja nikwambia shukrani, maana nilipanga nije kesho kutwa kwako.
We dada we, shukrani yako siitaki. Naomba ondoka. Mlichokipanga kimekwama. Mmefanikiwa kwa muda mfupi tu, lakini ni jambo ndo kwanza linaenda kuanza. Naomba ondoka. Ondoka, ondoka. Ondoka bana, ondoka, nenda. Shukrani, shukrani. Alikwambia ataka shukrani zako hapa nani? Muone kwanza. Mambo mnapanga wenyewe alafu nenda zako huko. Alikwambia ataka shukrani zako hapa nani?
Sawa sawa.
Hiyo ndo kubwa. Si ndio hivyo shemeji yako?
Sawa sawa shemeji, hujakosea kwa sababu yule mtoto akienda shuleni kasinzia, akirudi kadondoka njiani, akifanya ana raha.
Alafu shemeji, kuna kitu ulinidokeza sasa tusikizungumzie. Si ulisema kwamba vile tunaweza tukaja ile swala lako la mtoto wako si basi ule wa kiume wa shule tuje tulifanya tena papa. Tutamfanya eh? Sawa. Tutakuwa samahani mganga, yaani tuna mambo mawili, sema sasa tuanze na hili.
Ili.
Hiyo lingine tusaidie tu, maana pia huyu ana matatizo mengi huyu, ana mtoto wake mwingine wa kiume.
Yaani na matatizo mia,
Katoka shule anasema nataka kuoa. Tutakuja kulifanya, tutamfunga ile.
yaani na matatizo mia hata gunia 20 nasema.
Tutakuja kumfunga ila sasa hivi tutachana na hilo kwanza. Sasa tuende na mwanafunzi la kumtoa hiyo malwani yake.
Sasa nisikilize kwa umakini, vitu viingie kwenye box humu.
Sawa.
Sijui unanielewa na huyu mzee wako usijishe shemeji yako unasema.
Sawa. Shemeji yangu wewe.
Huyo mtoto wenu huyo kumkorokochora mimi vidudu hivyo naweza. Kwa sababu mtoto wenu anaye majini wengi 275.
Sawa sawa.
Tena kina Dua Kituku, sijui mnasema wapiganaji wala kina Mandonga, wote wamehamia mpaka Mwakinyo yupo. Sasa nazungumza kwa lugha ya Kiswahili, ninachozungumza. Mimi kumkorokochoranya korokocho, wote wakahamia. Wanaweza kahama. Ila sasa jipanje. Hela munayo, mmejipanga kwenye koti humo zinalia. Mbia mwikoti mo mbia. Hanya mama mbia mwikoti mo. Mzungumuza, angalieni hela kwenye makoti mmeleta.
Ah, shemeji, ndio maana tumekuja kwako mtaalamu. Itapatikana, haina shida.
Kwa hiyo unakusudia upate hela upate matatizo yako kuisha.
Tutafanikisha. Itafanikisha, jambo tutafanya. Sasa mtaalamu, tuambie tunafanyaje sasa huyu binti?
Mtaalamu.
Tufanyeje tufe mtoto?
Kwanza mulete hapa, lakini sharti lake limo. Msilete wakati macho yako paranda. Sitaweza kumkorokochora. Msubiri kwanza amelala, amelala usingizi kabisa na koloma ndio mulete hapa. Mkileta macho paranda, mimi nitashindwa kumkorokochora kwa sababu majini wake akina Mandonga. Sija kanipiga kanikomata mimi mdogo teke teke mimi.
Sawa. Tumekuelewa mtaalamu.
Mganga kanichanganya yule mganga. Sasa mimi mbona Ananiambia sijui mtoto sijui nini. Nimeshaanza kuchanganyikiwa. Sasa nifanyaje? Halo. Tutu vipi ndugu wangu? Ah, ndugu yangu nimechanganyikiwa, nimevurugwa. Wewe uko wapi? Ndugu yangu tufanya tuonane. Mwenzako leo nimekutana na yule mtaalamu. Nimekutana naye leo. Sasa nilipokutana naye nimeshangaa amenifokea. Yaani mpaka nimevurugwa. Amenifokea, amenifukuza na kunifukuza toka. Sijui kasema sijui kuna mtoto sijui kamtokea sijui. Yaani hata sielewi mtoto gani kamtokea kwa sababu zipi? Yaani sielewi, yaani sijui.
Bila shaka unanikumbuka vizuri na mimi nakukumbuka.
Ndio nakufahamu na nakukumbuka.
Ya, ni vizuri. Jambo lilofahamini kuite hapa, kuna kitu kinanichanganya kidogo.
Fanya hivyo ndugu yangu tuonane tu ili tujue tunafanyaje ili. Yaani tujue kabisa hiki kitu kwa nini imetokea hivi. Na huyo mtoto ni nani? Uje tu tukapeleleze ndugu yangu. Sawa, nakutegemea ndugu yangu, nakutegemea. Yaani nimevuruga leo sijui kama nitakula yani. Yaani mimi nilikuwa nimejua mambo yote nishamaliza tayari. Haya. Haya poa ndugu wangu. Haya poa.
Kuna juzi ile tulikuwepo kule juu kule.
Ndio.
Nilipishana na nyie, wewe ulikuwa na mtoto mdogo hivi.
Ndio, ni mdogo wangu eh.
Mdogo wako.
Ndio.
Kuna jambo lilitokea kule. Nadhani ulishuhudia vizuri kabisa.
Ndio.
Sasa lile swala bado linaniumiza sana kichwa. Kwani ule mtoto huwa yupo vipi? Ni mganga mganga au ni mtaalamu fulani hivi wa mambo fulani? Kwa sababu tukio alilonifanyia pale kwa kweli lilinishangaza sana na sijaifanywa na mtu yoyote.
Ndindimba, ehe. Karibuni. Kimya hadi mganga.
Taratibu mjomba, taratibu.
Bwana ni kweli. Yule mtoto babangu kuna kastori fulani alinipa.
Okay.
Ehe, akaniambia kila kitu na akasema yule mtoto yani tuseme kalizishwa ni uganga yani. Unaona? Na hata babangu kaniambia hii siri nisimwambie mtu yeyote. Yaani hapa nimekuambia yeye kwa vile nina nini na kuheshimu kama kakaangu. Ila ndio hivyo. Yule mdogo wangu ule uganga nikalisishwa na marehemu bibi yetu sisi. Ndio hivyo kakaangu.
Keleleni, mtamtibu wenyewe.
Taratibu sijaipika kwanza. Nilimkaba sana, ngoja nimguse, je, hajafa? Yake nimemkaba mno, nikajua atahema.
Unayo ultrasound hii hapo.
Anapumua nganga. Safi.
Wewe utamwamusha.
Asante sana kwa hilo. Lakini
Ndio.
ni unakaa naye wewe au ni jirani yenu? Kwa sababu kama mnakaa naye pale, na maana hawaonyeshi vitimbi vyovyote pale nyumbani.
Ehe. Tena nilikuwa nataka hapo hapo. Aweze akaonesha ila endapo kukiwa labda na kitu kibaya, kile kitu labda yeye nini ndio kinamtokea. Kwanza wewe nataka nikuulize swali. Kwa nini yeye alikufanyia muda wewe vile? Kwa nini haswa?
Mjomba akipona nitafurahi mjomba.
Sasa nkinyamaza.
Wewe inamuuma. Kwa nini majini yanamsumbua mjomba wangu?
Majini, mashetani, lazimi
Bora. Tibie Mwenyezi Mungu msaidie.
Naomba ukurupuke uje uwafumue.
Maana ile siku ambayo nimekutana na wewe ndio namuona yeye akiwa vile na mwenyewe bila kujitambua. Pale mwenyewe na maana nini ajijui. Kwa hiyo ndio maana nimekuuliza. Wewe ulimkosea kitu gani haswa mpaka yani akaja kukuvamia wewe pale njiani?
Kusema kweli mimi mwenyewe sijui, kwa sababu mimi simjui yule mtoto. Na unavyoona pale ndio ilikuwa mara ya kwanza mimi naye kukutana. Lakini Nashangaa akanikimbiza na alinipiga na kitu kizito sana.
Hivi tulikuwa tunazungumza nini vile? Mimi nilikwambia yule anasoma ndio huyu kumbe.
Na?
Anasoma shule.
Hapana.
Anaye akili huyu.
Shemeji, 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 jamani, shemeji, naenda chooni.
Sio huyu. Sio huyu. Sio huyu. Na? Na?
Rudi hapa.
Na? Na?
Rudi.
Shemeji,
Mimi nilikwambia yule anajua kusoma huyu.
shemeji, naenda chooni.
Mjomba, asalamu alaykum.
Umefuata nini hapa?
Na?
Umefuata nini hapa?
Waulize.
Sio mimi.
Waulize.
Sio mimi mjomba. Sio mimi mjomba.
Huyu, huyu,
Sio mimi.
Rudi hapa.
Eh?
huyu,
Naam.
Mmefuata nini?
Aka, sio mimi. Aka.
Nyinyi mlisemaje?
huyu, mjomba wako huyu, huyu mjomba wako ndio alioniambia mimi nikulete hapa huyu.
Babako huyo. Jamani, jamani.
Mtoto, nyamaza kwanza niwateteni kidogo mtoto mzuri.
Na wewe?
Sio mimi huyu.
Unataka kuwatapeli babangu na mjomba wangu?
Mpaka hivi sasa nina maumivu hapa mgongoni kwa sababu alinipiga na nilianguka vibaya sana. Lakini
Pole sana kakaangu lakini.
asante. Basi nashukuru sana kwa taarifa ulionipa.
Ndio.
Shida yangu mimi kukuita hapa ilikuwa ni hiyo tu, nilikuwa nijue, lakini kwa sababu nimejua, basi asante kwa ushirikiano wako.
Sawa, ila na mimi naomba tu jambo moja. Hii siri naomba iendelee kubaki hivyo hivyo. Maana hamna mtu mwingine zaidi anajua kuhusu hili swala kwa mjomba wangu karahisishwa uganga bila maana pale mwenyewe pia hajitambui.
Usijali, maana hiki hapa hiki ni kutunza siri. Nimeimeza hiyo, haitoki kwa mtu yoyote. Kuwa na amani kabisa.
Basi sawa, acha mimi niende hapo zangu maana kuna sehemu naenda mara moja.
Basi sawa, kutakia safari njema unakwenda.
Haya, siku nyingine basi kakaangu.
Haina shida.
Haya, poa.
Huyo huyo, pambana naye huyo huyo. Huyo huyo.
Jamani wewe mtoto.
Shoga yangu, kaa kwanza hapa nipe huyu. Kwanza hata nikikwambia shoga yangu huwezi kuamini.
Kitu gani?
Unakumbuka siku ile nilipokuja kukufuata nilipokuambia Kinazi kakataa? Nimechunguza sana, nimeshajua ukweli kila kitu ulichoniambia shoga yangu, nimefanyia kazi ile swala uniambia.
Kiukweli umeukosea sana ukoo wetu. Kitendo cha kumpeleka huyo mtoto kwa mganga bila kuniuliza lolote lile.
Haya, ukweli gani huo?
Kinazi avyokupigia simu sijui anakuambia 1 2 3 sijui sikutaki sikupendi, ilikuwa sio akili yake.
Nakiri kabisa kwamba mimi mambo yote yametoka kwenu, lakini kwa uchungu wa kijana wangu, na pia nilikutana na kaka yako akanipa ushauri, tufanye hivi tufanye hivi tufanye hivi. Kwa hiyo ndio maana nikampeleka.
Mume wangu yule ni mlevi na anajulikana. Sawa? Kwa taarifa yako, dawa za kumtuliza huyo mtoto zinapatikana Kilwa Kipatimu. Umzimu huu wanaojua ni kina Binyandobe.
Mama yako mdogo kamloga Kinazi, madi wewe akukatae asikupende, yani akikuona kuone kama wewe adui yake.
Wewe umeyapata wapi?
Nimeyapata wapi? Yaani shogangu story ndefu. Mimi mwenyewe hadi Kinazi alishanipigia simu. Akaniambia hivi na hivi na hivi na hivi.
Ndio maana.
Sasa siku hiyo nilikuwa mtaa kati, natoka kwenye shughuli zangu narudi nyumbani. Nikakutana na mama yako.
Si unanielewa?
Sawa, sipingi.
Sasa basi, ili mtoto atulie afanye mitihani yake. Nenda duka la madawa la asili. Nichukulie mkia wa panya na yaiviza.
Mtu akaanza kunicheka kwanza. Akaniambia na bado ataokota mpaka makopo. Akili
Kumbe mama mdogo mwanga eh. Ngoja. Mimi nilijua tu kwa sababu mama mdogo yeye alikuwa anamtaka, sijui anamtaka yeye Kinazi. Maana simuelewi.
hilo swala mimi nishaongea hadi na shemeji nikamwambia sijui anakuta, kwa hiyo ilikuwa sio akili yake. Usimseme shemeji yangu hana kosa la aina yoyote.
Sasa kwa tunafanyaje? Maana sielewi.
Wewe. Yaani wewe uelewi kama mimi.
Maana naona mimi hapa sasa ni kama nitakuja kuolewa na Kinazi
Shoga yangu sijali. Tupo katika mchakato hiyo hiyo. Hata sijali.
Mama, kwani kuna nini?
Hakuna kitu mwanangu, kuna kitu nataka nimwagize babako mara moja dukani.
Mbona kama kuna kitu mnanificha?
Hapana mwanangu, usijali.
Hapana. Tuko katika harakati ya kupanga bajeti ya mitihani, ufanye vizuri ili ufaulu.
Na Lula msisahau.
Haya mwanangu, usijali.
Basi mimi ngoja niende.
Haya, hamna shida.
Vifaa vyote ulivyoniagiza mimi nitachukua. Lakini niko chini ya miguu yako mke wangu.
Usijali mume wangu, ameisha.
Inshallah.
Na ukitaka kuja umpunguza uzungu, Mana kukwetu kuna sembedo na dagala uchungu. Nasi ukitaka kuja mpunguza uzungu. Mana kukwetu kuna sembedo na dagala uchungu. Wanangu wa pwani, wanangu wa bara, wanangu wa kusini, 7-1.